And of course leo ikiwa ni Machi 20 mnamo mwaka 2024, moja kati ya taarifa mbaya ambayo tumeipata ni ya msanii wa vichekesho Umar Isa aliyejulikana kwa jina maarufu kama Mzee wa Mijegeje amefariki dunia alfajiri ya leo katika hospitali ya Mwananyamala alipokuwa akipewa matibabu. Meneja wa msanii huyo anayefahamika kwa jina la Lil Jimmy amethibitisha taarifa hizo za kifo cha msanii wake ambaye alikuwa akikaa Bagamoyo mkoani Pwani. Chanzo cha kifo chake kinatajwa kwamba Mzee wa Mijegeje aliumwa maradhi ambayo hayajawekwa wazi. Taarifa ambayo aliitoa meneja wake ilikuwa inasema, tumempoteza mzee wetu Mzee wa Mijegeje, msiba upo Sinza Vatican. Ukifika hapo ulizia kwa Viki Kamata, nyumba ya pili yake ndipo msiba ulipo. Ikumbukwe kwamba Mzee wa Mijegeje alipata umaarufu kutokana na video ambayo alirekodi huku akiwa anazungumza kwamba nikipita sehemu naweka za vichwa nazimwaga tu woyo woyo woyo. Ni moja kati ya video ambayo ilimpatia umaarufu mkubwa sana. Mzee wa Mijegeje alihusika katika project mbalimbali, nyimbo kama za msanii Harmonize, lakini pia nyimbo za wasanii baadhi mbalimbali. Aliweza pia kuonekana katika project za wasanii wa maigizo, nazungumzia filamu kutokea hapa nyumbani Bongo, nazungumzia Bongo Movie. Aliweza kufanya kazi nyingi sana, project zilikuwa ni nyingi, lakini sisi tulimpenda, Mwenyezi Mungu amempenda zaidi, roho yake ikapate kupumzika mara pema peponi. Tumuombee dua njema kipindi hiki cha Ramadhani, akapate kupumzika mahala ambapo ni sahihi. Mwenyezi Mungu akuhifadhi, tutaonana jua likipambazuka. Pumzika kwa amani mzee wetu. Amen.